Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika kikao kilichopita tulikumbushana alama za kudhihiri kwa Imamu alayhi salam. Leo tunakumbushana kuhusiana na atakapodhihiri. Atakapodhihiri hali itakuwa vipi? Imamu Ali alayhi salam anasema, idha nada munadin min as-samaa inna al-haqqa fi ali Muhammad fa inda dhalika yadhharu al-mahdi ala afwahi an-nas wa yushrabuna hubba fala yakunu lahum dhikrun ghairu. Imam Ali alayhi salam anasema atakaponadi, yani atakapoitana mwenye kuitana kutoka mbinguni kwa kusema innal haqqa min fi ali Muhammad, kwamba haki iko kwa kizazi cha Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema fa inda dhalika yadhharu al-mahdi ala afwahi nnas, asema hapo baada ya hiyo sauti kutoka mbinguni, basi Imam Mahdi atadhihiri katika midomo ya watu. Wayushrabuna hubbahu, na wanywishwe mapenzi yake. Fala yakunu lahum dhikru ghairu, basi haitakuwa utajo isipokuwa wake. Yani baada ya hiyo sauti kutoka mbinguni itakayosema kwamba haki iko kwa Ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, basi tunaambiwa wakati huo midomo ya watu itakuwa haitamki kitu kingine isipokuwa ni kumhusu Imam Mahdi, na watu watanywishwa mapenzi yake. Yani Mwenyezi Mungu atawafanya watu wampende Imam Mahdi ajalallahu faraja. Fala yakunu lahum dhikr ghairuhu, basi hawatakuwa na utajo isipokuwa wake. Yani watu watamzungumza tu Imam, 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 Imam. Mwenyezi Mungu atajalia nyoyo zao zitakuwa ni zenye kumpenda. Katika riwaya nyingine Imam Baqir alayhi salamu anasema, idha waqaa amruna wa jaa mahdiyuna kana ar-rajul min shi'atina ajra'a min layth wa amdha min sinan yata'u aduwana birijlayhi wa yadhribuhu bikaffayhi wa dhalika inda nuzuli rahmatillah wa farajihi ala al-ibad. Imam Baqir alayhi salam anasema jambo letu litakapotokea na mahadi wetu, jambo letu litakapotokea na mahadi wetu na akaja mahadi wetu, samahani, basi atakuwa mtu katika wafuasi wetu ana nguvu kushinda au kumshinda simba. Atakuwa na nguvu kumshinda simba na atakuwa mkali kushinda meno. Atawapasua maadui kwa miguu yake na atawapiga kwa mikono yake, na hayo yatakuwa wakati wa kushuka rehma ya Mwenyezi Mungu na faraja yake juu ya waja wake. Kwamba Imamu alayhi salam atakapodhihiri, basi wale wafuasi wa Imamu alayhi salam watakuwa ni watu wenye nguvu na ni watu wakali.
Wa kuweza kupambana na wale maadui, na hapo itakuwa ni wakati wa kushuka ile rehma ya Mwenyezi Mungu na faraja yake kwa waja wake. Yaani baada ya kuwa atakuwa amepata tabu nyingi, kwa sababu tunaambia imamu atakuja baada ya kuwa watu dhulma zimezidi na ujeuri. Sasa hawa watu watapatikana wenye hali kama hii, na ndio watakapoleta nusura kwa wale waja wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tutosheke na hizo mbili, kwamba kitu cha kwanza ambacho tumekipata ni imamu atakapodhihiri, basi sauti itatoka mbinguni iseme kwamba haki iko kwa Ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na hapo atadhihiri imam katika midomo ya watu na watanyishwa mapenzi yake. Haitakuwa mtu isipokuwa utajo ni wa imam peke yake. Na pili ni kwamba wakati huo atakapodhihiri imamu alayhi salam, wale wafuasi wa imam watakuwa na nguvu kushinda simba na wakali kushinda meno. Watakuwa wanaweza kuwapiga maadui kwa miguu yao na mikono yao na kuwapasua pasua. Na hapo ndio faraja ya Mwenyezi Mungu itakuwa imekuja na rehema yake imeshuka. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Kutokana na riwaya ambazo zimepokea, kwa sababu hata kwa Mtume, nakumbuka Sheikh Salim siku moja akituambia hapa, Mtume alitajwa mbele ya Imam Sadiq alayhi salam, na Imam Sadiq akasimama na kunyenyekea kwa sababu ya kutajwa kwa Mtume. Kwa hivyo hiyo ipo na watu wanafanya, lakini wachache. Na kwa upande huu wa Imam pia ni riwaya kwamba inapotajwa jina la Al-Qaim ajalallahu faraja, basi imepokewa kwamba tuoneshe heshima, ima kwa kusimama ama hata kama ni kwa kuketi, lakini tuoneshe vichwa vyetu kuonesha heshima mbele ya Imam. Kwa hivyo ni riwaya ambazo zinatuongoza. Na nafikiri hata swalawatu ni kubwa zaidi kushinda hiyo kuonesha ishara. Nafikiri kumswalia Mtume inakuwa ni nzito zaidi. Sijui kama nitakuwa nimekosea. Sasa kila mtu ana mahali pake, na Mtume hakuna aliyemzidi. Maimamu wako chini yake, kwa vyovyote watakavyokuwa wako chini yake.